Haya. Haya. Asante. Haya. Haya, haya. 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 Haya, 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 haya. Asanteni sana. Asanteni sana, tafadhali tuketi chini. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge wote, rafiki yangu Mheshimiwa Gideon Ndambuki, mzee wa boma hii, viongozi wale wengine wote, chairman wetu wa chama ya UDA, ndugu viongozi wa Makueni, hamjambo. Mbaito muyaseo, muyaseo inge, mwiyaine museo, na mavinda onthe, mwiyai ataiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie hewani hivi nione Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii nimshukuru Mungu kwa kutupatia nafasi tufike hapa Makueni, Kaiti, Mukuyuni kwa siku ya leo. There is a problem with the public address. What is it? Tuweze kufika hapa siku ya leo. Nataka nimshukuru pia viongozi wote wa hapa wakiongozwa na Mzee Gideon Ndambuki kwa kutukaribisha hapa kwenu. Asanteni sana kwa kutukaribisha Makueni. Ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kuwashukuru watu wa Makueni County. Tulikuja hapa 2013, tukarudi hapa 2017, tukakuja kuuliza kura zenu. Nisimame nisonge songe hapa ama namna gani? Tukakuja hapa tena 2017 na tuliomba nyinyi kura na mlitupatia kura zenu. Nataka niseme asante sana. Mlipatia mtu ya kitendawili 90%, mkatupatia 7%. Hiyo 7% mimi nashukuru sana, kwa sababu mlituongezea maombi mingi ndio tukashinda. Si namna hiyo? Mimi nataka niseme asante sana. Na kwa sababu ya kura zenu na imani mlitupatia ili tuweze kuendesha serikali ya Kenya. Katika ushirikiano huo tumefanya mambo na watu wa kaunti hii yenu ya Makueni. Nimekuja hapa mara nyingi kwa shughuli hasa ya miradi na mipango ya maendeleo. Nimekuja pale Kibwezi Wakati tulikuja kuanzisha barabara ya kutoka Kibwezi kwenda Kitui mpaka Mwingi. Hiyo barabara mimi ninajua ilingojewa na watu wa Ukambani kwa miaka nyingi, lakini sasa mimi ninafurahi kwamba hiyo barabara tumejenga karibu kilomita 130 tayari imekuwa imekamilika. Sasa tumefika karibu Migwani kule tukielekea Mwingi. Nilikuja hapa pia tukaanzisha barabara ya kutoka Nunguni kwenda Kee mpaka Katua. Hiyo barabara almost 60% inaendelea kujengwa. Nilikuja hapa pia na huyu mama Regina tukaanzisha barabara ya kutoka Sultan Hamud kwenda Kasikeu kwenda mpaka Kikoko. Hiyo barabara imebaki sehemu kidogo tukamilishe. Ningependa kutangaza kwamba tunajua tuko na daraja mbili ya muhimu ambayo haijatengenezwa, lakini tayari tumetangaza kandarasi, tumeweka pesa karibu shilingi bilioni 1.2 ya kutengeneza hizo daraja mbili. Vile vile nilikuja hapa 2017 na rais tukaanzisha barabara ya kutoka Kalii kwenda Kikima mpaka Nduluku. Iko matatizo kidogo na contractor, lakini nawahakikishia hiyo barabara ni ahadi, lazima tutimize na tujenge. Pia kutoka Kikima kwenda Chambalasi na pia kutoka Kikima mpaka Utangwa Township. Hizo barabara ni ahadi yetu, we will make sure. Contractor kidogo ametuletea matatizo, lakini tutahakikisha kwamba hizo barabara zimetengenezwa kwa sababu ni ya muhimu kwa watu wa Mbooni na ni wa muhimu katika watu kwa watu wa Makueni. Mimi vile vile nataka niwashukuru kwa sababu katika ushirikiano huo tumeunganisha stima katika sehemu hii yenu. 2013 wakati tumepata nafasi ya uongozi, watu walikuwa na stima walikuwa watu 14,000, 14,000 kwa Makueni mzima, lakini leo tumefikisha watu 85,000 tumeunganishia stima katika kaunti hii ya Makueni. Pia kwa sababu tunajaribu kubadilisha mfumo wa elimu. Pale nyuma elimu iliegemea sana mambo ambayo sio technical training. Tukapindua, tukasema we must increase our training on competence based learning, mambo ya ufundi, mambo ya teknolojia, taaluma zile zingine zote. Na sababu hiyo tumejenga technical training colleges mbili hapa Makueni, pale Mbooni na Kibwezi West. Tuko na ile ya Wote, sasa imebaki ya Kaiti, Kilome na Kibwezi East ambazo iko katika mipango yetu ya kujenga. Nia yetu ni kuhakikisha ya kwamba kila kijana ambaye anamaliza form 4 anaweza kupata nafasi ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwajumuisha katika ile miradi na mipango ya kupeleka taifa letu mbele, waweze kuchangia elimu yao na ujuzi watakayopata katika hizo shule za teknolojia, tukipeleka kazi hiyo mbele. Juzi mliona I came also here in 2016 wakati tulikuwa tunafanya compensation ya mambo ya shamba ya pale tunajenga dam ya Thwake. Leo hiyo dam inaendelea kujengwa. Awamu ya kwanza yenye itatugharimu karibu bilioni 35, is almost 60%. Alafu awamu ya pili itafanya hiyo dam kuwa the largest dam ever built in Kenya, hiyo ya Thwake. Na tunalenga kufikisha maji kwa watu zaidi ya nusu milioni kwa kupitia hiyo damu, watu wa Makueni hapa, watu wa Kitui na watu wa Machakos, kwa sababu hiyo maji itaenda mpaka pale Konza. Tunaelewana? So mimi nataka niseme tumeshirikiana katika nafasi ya kupeleka Makueni mbele wakati tunasukuma gurudumu ya Kenya kwenda mbele. Na mimi nimefika hapa leo ili tukubaliane. Mnajua hiyo kazi yote nimesema, si hiyo tumefanya, lakini bado sasa iko kazi kubwa mbele. Na nyinyi mnajua ya kwamba mwaka ujao tuko na nafasi ingine ya kuunda serikali, na Waswahili husema safari ya kesho inapangwa leo. Ama huku Makueni mnapanga namna gani? Si namna hiyo? Ama mnangojea mpaka the day alafu mnapanga safari? So unapanga mbele kidogo.
Hata ya leo tulipanga jana.
So nimekuja hapa ili tuweze kupanga mambo ya serikali ya mwaka ujao. Sijui nyinyi mmepanga namna gani? Mumeanza kupanga ama bado? Mimi nataka niseme hivi. Kwanza mimi naomba msamaha kwa sababu mimi ndio nilichelewa kuja kuwakujia ndio tupange pamoja. Ndio ule mtu ya kitendawili akawaletea confusion. Mimi ndio nilipatia yeye nafasi. Lakini safari hii hapana, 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 hapana. Ndio nimekuja. Ndio nimekuja mapema. Msiingie tena kwa confusion. Si namna hiyo? So makosa nilikuwa naye mbeleni, nilichelewa kuja kupanga na nyinyi. So leo nimekuja mapema tupange hiyo serikali ya mwaka ujao. Tunaelewana? Ndio niliuliza hawa viongozi, mimi ninataka viongozi wale wa mashinani tuketi chini na wao tukubaliane vile tutaunda serikali ya mwaka ujao. Tunaelewana? Mimi nataka tufanye hivi kwa sababu kwanza mimi nataka tukubaliane ya kwamba tunaunda serikali ya Kenya. Hakuna serikali ya kabila na hakuna serikali ya kona na hakuna serikali ya mahali fulani. Serikali tunayotafuta kuunda ni serikali ya Kenya. Kwa sababu hakuna president atachaguliwa ambaye si president wa Kenya. Hiyo ingine yote ni ndoto. Mtu wa kuchaguliwa president ni president wa nini? Wa Kenya. Na kama unapanga kutafuta kiongozi wa Kenya, lazima uwe na chama ambayo inaweza kuwaleta Wakenya wote pamoja, ndio upate uwezo ya kuchagua huyo rais. Si namna hiyo? So mimi nataka niwaulize, mnajua tulishinda hawa watu wa NASA 2013, tukashinda hawa 2017 kwa sababu hawajui kujipanga. Wanakuja kwa mashindano na chama 10, kila mtu anabeba chama yake anakuja pale, so inakuwa confused, hawajui wanapanga nini, mwisho wanashindwa. Ndio unaona wanaenda wanafanya swearing in fake ama namna gani? So sisi tulijipanga kule, tukasema tukusanye Wakenya wote tuweke chama kimoja, ndio tuwe na uwezo wa kuunganisha watu wengi Kwa sababu ni katika wingi wa watu ndio inapatikana kura ya rais. Tunaelewana? So ndio mliona tulipanga na Jubilee tukashinda 2013, tukapanga na Jubilee tukashinda 2017. Lakini hapo katikati baada ya uchaguzi tulimwalika ule mtu yenu ya kitendawili, tukifikiria kwamba tunataka kuleta Wakenya pamoja, akatuletea kisirani. Mumemkataa hata nyinyi ati si wenu. Ilikuwa nafikiri na wenu kwa sababu mnapigianga yeye kura. Akatuletea kisirani huko kwa chama ya Jubilee. Sijui alikuja na pepo, sijui alikuja na nini. So ile chama yetu ya Jubilee ikasambaratika. Ile mpango tulikuwa naye ya Big Four ikapotea. Akatuletea mambo ingine ya reggae. So tukasema huyu hawezi kutupanga, tukajipanga tena. Tukasema kwa sababu Jubilee imesambaratika na hii mambo ya confusion ya reggae, tukajipanga na chama ingine ya kitaifa. Mnanielewa? Nataka mnisikize vizuri. Tukasema tutatafuta replacement ya ile Jubilee ambayo tulitumia tukaunda serikali, tunatafuta replacement. Na ndio tukasema wabunge karibu 150 tukaketi chini tukasema tutatengeneza chama ya UDA ndio i-replace ile ya Jubilee na iwe ni chama ya Wakenya wote. Mnanielewa? So tukapanga mambo, tukaweka chama, na bahati huyu ndugu yetu Muthama tukamweka akakuwa chairman, na saa hizi chama ya UDA iko na wabunge 155. Ndio chama kubwa zaidi kwa bunge ya Kenya. Mnanielewa? Tunafuatwa sasa na chama ya ODM iko na wabunge 70. Alafu hii ingine nafikiri ni ya upande gani? Hii alama yake ni umbrella ndio gani hiyo? Nafikiri wako na wabunge 20. Alafu ya wengine hapo kidogo kidogo. Mnanielewa? So mimi nimekuja kwenu mapema mchana ndio tukubaliane. Nikiwauliza, jameni, safari hii tunataka kuunda pamoja na nyinyi serikali ya mwaka ujao. Na ili tuweze kuunda hiyo serikali pamoja na nyinyi, hii chama ya UDA wabunge tuko nao wa Nyanza wako ndani, wa kule Western wako ndani, wa kutoka Rift Valley wako ndani, wa Central wako ndani, wa Ukambani kina Mbai wako hapa, kina Muvango wako hapa, kina Kawaya wako ndani. Huko Coast tuko na wabunge wa kutoka huko, hata kina Aisha walikuwa ODM wamekuja huko Northeastern. Hii chama sasa ni ya Wakenya wote, na mimi nimekuja kuwauliza jameni, tuungane kwa hii chama ya UDA pamoja na nyinyi ndio tuunde serikali ya mwaka ujao. Waswahili wanasema dalili ya mvua ni nini? Sasa wewe mtu ya Makueni nikuulize, hata wewe ukipima, chama ya UDA iko na wabunge 150, ya ODM iko na 70, hii umbrella iko na 20. Wewe kwa maoni yako ukifikiria, chama gani ndio itaunda serikali mwaka ujao? Kwa hii haihitaji uganga, haihitaji miujiza, si unapima tu ama namna gani? So tafadhali, nimekuja hapa, hakuna kitu tunasema ambayo hamuoni. Mambo yote siko wazi, tunaelewana? Na tafadhali safari hii please, Msikubali confusion ya hii mtu ya kitendawili. Eh? Bado mko na biashara na mtu ya kitendawili hapa Makueni? Eh? Bado mko na biashara na yeye? So tunakubaliana tutaunda sisi wote serikali mwaka ujao. Na chama ni UDA. Hiyo ya kazi ni kazi. Nikisema harambee tuseme UDA basi. Harambee. Harambee. Nikisema UDA tunasema kazi ni kazi, ndio? UDA. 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 Nafikiri tunakubaliana mpaka hapo. Tumekubaliana? Jambo la pili ambaye mimi nataka tukubaliane na nyinyi. Hii chama na serikali tunaunda mwaka ujao lazima iwe na agenda. Lazima iwe na mpango. Lazima ielewe mahitaji ya wananchi. Kwa sababu kazi ya serikali ni kutatua shida ya mwananchi na kupanga maendeleo ya wananchi. Ama namna gani? Si namna hiyo? Chama si ya kuabudu. Serikali si ya kuimbia ati tunaimbia wimbo, hapana. Kazi ya serikali ni kutatua mambo yanayohusu wananchi. Na tunataka tukubaliane. Hawa tunashindana na wao, bwana Kitendawili na hao wengine, wanatuambia wanataka rege iendelee. Wanasema ati wanataka kwanza tubadilishe katiba, tuongeze mamlaka ya rais, tuongeze vyeo ya viongozi, prime minister sijui nini sijui nini sijui nini, tuongeze mamlaka ya watu wakubwa wakubwa kugawana. Sisi tunawaambia hapana, sio hiyo ya kubadilisha katiba na vyeo na mamlaka ya viongozi. Ngojeni kwanza tushughulike na mambo ya mwananchi. Sijui kama tunaelewana. Ndio tukawaambia kabla hamjashughulika na kubadilisha katiba, ngojeni kwanza tubadilishe uchumi. Kwa sababu tukibadilisha uchumi, hawa watoto wetu wengi wamemaliza shule, wako na certificate, wako na diploma, wako na degree, kwanza tuwatafutie nafasi ya kufanya kazi. Kwa sababu katika maboma yetu sisi wote hakuna mzazi hapa hana mtoto ambaye amemaliza shule lakini hana kazi. Eh? Ama huku Makueni watoto wenu wote wako na kazi? Sini wa kutoka watoto wa Kenya mzima saa hizi kwa makadirio ya serikali watoto wa Kenya zaidi ya milioni 4 wakiwemo watoto wa Makueni hii hawana ajira. Sijui kama tunaelewana. Na ndio tunasema jameni, sisi kama viongozi tuwe na utu, tuache ubinafsi. Hatuwezi kusema kila mwaka tunapanga vile tutajiongezea mamlaka, vile tutajiongezea vyeo, ili hali watoto wetu wa Kenya wanahangaika, hawana ajira kwa sababu hawana namna. Wengi wao hata wameingia kwa madawa, wengine wameingia kwa uhalifu, wengine wameingia depression. Nilikuwa kule Mtito Andei, wengine wananiambia tunafanya kazi ingine ya usiku. Jameni, sijui kama tunaelewana. Kwani hawa watu hawana utu? Bado wanasema tuendelee na rege, tubadilishe katiba, tuongeze vyeo. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Makueni, jameni, si tupange kwanza hawa watoto wetu wapate nafasi ya kazi, ama namna gani? Na ndio tumesema kwa hii mpango ya Hustler Nation, hii mpango ya kazi ni kazi, tunasema mwaka ujao priority number 1 tunaweka bilioni 100 kwa miradi na mipango itakayowapa hawa watoto wetu nafasi ya kazi, nafasi milioni 4 ya kwanza, hawa watoto wapate kazi kabla hatujapanga mambo hiyo ingine yote. Mimi nimekuja hapa kuwauliza watu wa Makueni, mnataka tubadilishe katiba kwanza, tuongeze vyeo na mamlaka ya wakubwa, ama kwanza tubadilishe uchumi, hawa watoto wetu tuwapatie nafasi ya kazi?
Mnasema tubadilishe uchumi kwanza, si namna hiyo ama namna gani jameni? Wanasema tubadilishe kwanza uchumi. Number 2, tubadilishe uchumi kwa sababu wananchi wengi, mlisikia hata rais akisema juzi kwa Mashujaa, 80% ya wafanyabiashara wote wa Kenya wanafanya biashara katika sehemu inaitwa micro, small and medium enterprises. Hawa tu wafanyabiashara wa chini ndio wanaitwa micro, kina mama mboga, boda boda, hawa watu wote wadogo wadogo. Hawa ni 80% ya Kenya. Kwanza tuwasaidie na tuwapangie mahali watafanya hiyo biashara bila ya kuhangaishwa na jua ama mvua. Tuwapangie sheria ambayo italinda biashara yao, wasihangaishwe na polisi na hao watu wengine wote. Number 3, tupange pia vile watafanya biashara hiyo na pesa ambayo ni ya serikali, ili wasisumbuliwe na Shylock na wasikope pesa kwa Fuliza, kwa sababu wananchi wengi wameingizwa CRB kwa sababu ya kukosa kulipa madeni, kwa sababu madeni hiyo interest yake iko juu zaidi, hawawezi kulipa. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Tuweke pesa ya serikali kwa sako ya kina mama, kwa sako ya bodaboda, kwa cooperative ya wakulima, ambayo wanaweza kupata pesa hiyo kwa riba ya 1, 2, 3, 4, 5%. Sio hii ambayo wanalipa 2000%. Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Ili tuweze kuhakikisha ya kwamba hizi biashara ya Wakenya almost 80% tunaipa nafasi ya kuziinua kwa kuhakikisha kwamba they have the correct environment to do their business, they have the law to protect their business, and they have the correct financial system that will support them, not predatory, exploitatory lending institutions. Tunaelewana jameni? Na namba ya tatu tunasema tuweke pesa ya serikali kwa mambo ya kilimo, ili kama ile cereal board mmesema ilikuwa hapa haijatumika, tuweke pesa kwa mipango ya kilimo, wakulima wapate mbegu ya sawa, wapate mbolea ya sawa, wapate maji ya kuzalisha chakula. Tuongeze kuzalisha chakula so that we can reduce the cost of living, ili Wakenya waweze kuishi bila ya wengine kulala njaa all the time. Na tukizalisha kilimo, tuzalishe chakula zaidi, tutapunguza gharama ya maisha, wale consumers watapata chakula kwa bei nafuu, na mkulima tukimuondolea mabroka na makatel pia atapata bei ya sawasawa kwa mazao yake. Na ni kwa sababu almost 50% ya uchumi ya Kenya inasimamia kilimo. Kama hujatatua shida ya wakulima, haujatatua shida ya Wakenya. Mimi nimekuja kuwauliza Makueni, si nyinyi ni viongozi? Mimi nimekuja kuwauliza, maneno hii ni wazi. Hakuna maneno ya mtu asiwaambie oh, itakuwa tibim tialala alafu kazi. Haiwezi mpaka tukubaliane hii kazi ni gani. Nyinyi mliwahi kuelezwa tibim hii ni nini? Si ni makelele tu ya bure ama namna gani? So mimi nimekuja kuwaambia, sisi tunasema katiba, viongozi, vyeo, mamlaka ingojee. Wacha kwanza tubadilishe hii uchumi. Hawa watoto wapate nafasi ya kazi, wajisimamie. Wafanyabiashara wajisimamie, wakulima wasaidike. Hiyo ndio bottom up. Tuanze na hawa wako chini, watoto wetu walio chini hawana kazi, tuwasaidie kwanza. Wakulima hawa wa chini tuwasaidie kwanza. Hawa wafanyabiashara wote wa chini tuwasaidie kwanza. Tukishainua kila mtu, tutakuwa na Kenya ya usawa na hakuna mtu atawachwa nyuma. Hiyo ndio tunasema bottom up. Lakini hawa wanatuambia hapana, ati.
tungojee ile inatoka juu, hatujui itafika lini. Watu wamengojea miaka 50 haijafika. Ama imefika huku Makueni? Eh? So tunakubaliana. Nyinyi watu wa Makueni, niko na maswali kwenu. Mumenijibu ya kwanza, tuungane, tuunde serikali mwaka ujao pamoja. Swali ya pili, ajenda ya wale tunashindana na wao wanasema wanataka kubadilisha katiba. Sisi tunataka kubadilisha uchumi. Mnakubaliana na wale ama na sisi? Mnakubaliana na kubadilisha katiba ama kubadilisha uchumi? Wa uchumi. Hebu nione wale wanasema tubadilishe uchumi. Na hiyo uchumi tukibadilisha, tuanze na chini ama tungojee ya juu? Tuanze na chini, sio? Sasa nyinyi ni watu wa bottom up. Tunakubaliana tuanze na watoto wetu ambao hawana kazi kwanza, na tuanze na hawa wakulima wadogo wadogo kwanza tuwainue, na hawa wafanyabiashara wote kina mama mboga na bodaboda kwanza tuwainue. Hiyo ndio bottom up. Nyinyi mnanielewa? So haya ni maswali mawili nilikuwa nataka niwaulize, kwa sababu hii Kenya wenye kuamua ni nyinyi, wenye kuamua ni nyinyi, na usiamue bila kuelewa. Mtu usikubali mtu akuja akuletee confusion hapa akwambie kitendawili sijui nini nini tibi, upige kura, alafu hujui baada ya kupiga kura uelewi ni nini ilikuwa inaendelea kwa hii kitu, ama namna gani watu wa, eh? Tumekubaliana, so tutatembea pamoja safari hii. Mimi nimesema liwe liwalo, hii Ukambani hatuwachi nyuma safari hii, liwe liwalo kwa vyovyote. Pengine nyinyi mtu let down, eh? Tunaelewana? Sikizeni, mimi nimewahi kuja hapa kwa hii kanisa, nimekuja kufanya harambee ya kanisa ya Mkuyuni hapa. Hata nilipata pasta wa pale akasema nimekuja kufanya hiyo harambee ya hiyo kanisa mara mbili. Hapa Makueni nimekuja kwa mambo ya maendeleo ya Makueni. Vile nilisema, mimi hapa niko na track record ya kazi imefanyika hapa Makueni yenye mimi nimehusika kwa kupanga. Barabara ya Kibwezi kwenda Kitui, si ndio sisi ndio tumepanga? Hii ya kutoka Katua kwenda mpaka Nunguni, si ndio sisi tumepanga? Hiyo ya kutoka Kasikeu kutoka pale Sultan Hamud, si sisi ndio tumepanga? Thwake hii si inajengwa saa hizi? TTI ya Mbooni si imejengwa? TTI ya kutoka kule Kibwezi West si imejengwa? Si stima tumefikisha watu 85,000. Hawa wengine ambao wanashindana na mimi, eh? Si mmoja alikuwa prime minister, si mwingine alikuwa naibu wa rais, si mwingine alikuwa deputy prime minister. Wao wapi ajenda yao ya Makueni? Wanaweza kusema wamefanya hii ama wamefanya ile? Wako nayo? Sasa nyinyi mtapigia mtu mwenye anajulikana kazi yake ama mtapiga guesswork? Ile mtu ya karata ya pata potea huwezi kujua. Ama ni aje? Ama kuna mahali nimeharibu? Si nimeuliza tu maswali. Hawa wadosi wote hawa si wamekuwa na nafasi ya uongozi Kenya? Kama umekuwa prime minister, si umekuwa na nafasi ya uongozi? Si kama umekuwa naibu wa rais, si umekuwa na nafasi ya uongozi? Kama mimi si nimekuwa naibu wa rais? Lakini sasa mimi niko na track record hapa Makueni ya ile kazi inajulikana, inaonekana. Mimi nawauliza, kazi ya hawa ninashindana na wao iko wapi hapa Makueni? Ama namna gani? Tuko pamoja? So ndio tunasema wajinga wameisha Kenya. Mtu ambaye anakuja hapa aseme tu story, apige story, ati apigiwe kura, mwambie hapana. Hiyo story iliisha zamani. Tunataka kujua kwanza ukuje hapa na agenda. Usituambie TV, usituambie reggae. Si namna hiyo? Number 2, utueleze hiyo nafasi umepatiwa hapo mbele ulifanya nayo nini?
Kama hakuna kitu umefanya nayo, unauliza nafasi ingine ya nini?
Hata kupeleka mtoto wa yatima shule
Ama ni aje watu wa Makueni? Tumekubaliana? So mnakubali tutembee pamoja jameni? Si mimi nimewakujia na nimewaongelesha. Hakuna lazima, si tumeongea tu kama watu wazima, kwa sababu hivi ndivyo serikali inapangwa. Na safari hii mimi nataka tupangane pamoja, tuunde hiyo serikali ya 2022. Na kwa sababu tuko na agenda, na agenda sio ya kabila hii ama kabila ile, agenda ni ya Wakenya. Hawa watoto ambao tunataka wapate kazi ni watoto wa Kenya. Hawa wafanyabiashara wote ni wa Kenya. Na ndio tumeunganika sisi wote katika hii Hustler Movement ili tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuondoe migawanyiko, kwa sababu kuna watu wametufanyia biashara siku mingi kwa kutugawanya kwa misingi ya kabila. Tunaelewana? Mimi nauliza nyinyi, njaa iko na ukabila? Umaskini iko na ukabila? Ukosefu wa kazi iko na ukabila? So tunaleta ukabila ya nini ndani ya kazi ambayo haihitaji ukabila? Sisi wote kama Wakenya, njia ya kukabiliana na changamoto tulizonazo ya ukosefu wa kazi, ya umaskini, ya njaa, ni sisi wote kuungana, tukijua ya kwamba kwa umoja tunapata nguvu. Waswahili wanasema umoja ni nguvu, kutengana ni udhaifu. So tukiungana ndio tutakuwa na uwezo number 1 ya kuleta Wakenya wote pamoja. Uwezo number 2 ya kutengeneza sera ambayo itasuluhisha matatizo yetu yote tukiwa Wakenya. Na number 3 itatuwezesha kuunda serikali ambayo itashughulikia mahitaji ya kila mtu. Ndio mimi nimewakujia jameni wamama. Tunakubaliana wamama? Tutatembea pamoja? Tutatembea pamoja? Na mnajua sisi ni watu tunaamini Mungu. Kuna watu wengine wanaamini uganga, lakini hiyo sasa ni yao, sisi hatujui. Lakini sisi tunaamini Mungu. Na mimi najua hapa Ukambani watu wanaamini Mungu. Ama ni namna gani? So tutatembea pamoja na tuweke Mungu mbele na tuungane. Tutachagua hapa wabunge wa UDA ambao watatusaidia kutekeleza mpango wa bottom up, na governor ambaye atatusaidia kutekeleza mpango ya bottom up, na MCAs hawa watusaidie kupanga bottom up kutoka hapa mashinani. Tunakubaliana? Hiyo ndio safari yangu ya kuja hapa Makueni. Kwa sababu na niliuliza hawa viongozi, tutafute viongozi wa Makueni. Mimi niko na maneno nataka kuongea na wao, kwa sababu sisi ni Wakenya and we must speak to one another. Unajua neno la Mungu kwa Amos, eh? Nyinyi ni wasomi wa Biblia, sio? Amos 3 na mstari wa 3 inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kabla hawajapatana. Lazima tupatane, tuelewane. Tunaenda hii safari kwa sababu gani na agenda yetu ni gani? Sisi tumekubaliana tunaenda kwa sababu gani? Na tuko na agenda ama namna gani? So tunataka tuendelee pamoja namna hiyo. Mwisho, hii mambo ya bottom up, najua maaskofu wako hapa, najua wachungaji wako hapa, makasisi wako. Nataka makasisi, maaskofu na wachungaji wajue ya kwamba hii mambo ya bottom up hatujatoa tu hewani, iko ndani ya Biblia. Kitabu ya Zaburi 113. Kama uko na kalamu unaweza andika. Zaburi mimi si mhubiri, lakini mimi ni mtu naamini Mungu. Zaburi 113 na mstari wa 7 na 8. Biblia inasema Mungu humtoa mtu mnyonge mavumbini. Mungu humfanya fukara na maskini mpaka wakaketi meza moja na wafalme.
Nyinyi maaskofu na wachungaji na makasisi, tafadhali mjue ya kwamba hii bottom up ni mapenzi ya Mungu na iko ndani ya Biblia, na hapo ndio tutapona sisi wote tukiinua hawa wanyonge vile Mungu anapenda. Ama namna gani, wangwana wa Ukambani? Tuko pamoja? Tumekubaliana tutatembea hii safari pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! UDA! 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 Bas, hapo ndio tunataka tutembee pamoja na Mungu atatujalia. Ya, nilisema siwezi kufanya makosa tena. Tuunde serikali watu wa Makueni na Ukambani wakiwa mahali ingine. Eh? Ati bomwe petwe, hapana. Sasa safari hii tuko hapa pamoja. Ama namna gani? Tunataka tutembee pamoja. Sawa sawa. Nasikizeni. Si mnaniona hapa nikisimama? Kama hamuna habari, mimi ndio naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Eh? Na mimi si wazimu. Na mimi si mjinga. Na mimi si mlevi. I know what I'm saying. Tunaelewana? Hii mambo yote tunasema tutatimiza kwa sababu tunajua ni mapenzi ya Mungu na inawezekana. Sawa sawa. So tunataka tutembee pamoja kwa hii safari, na Mungu atatujalia tuweze kuunda nchi ambayo itashughulikia watu wote, hasa watoto wetu hawa. Unemployment in Kenya is a national crisis. Many young people in our nation with certificates, degrees, diplomas today are languishing, some in drugs, some in crime, others in depression, others in all manner of illicit trades because they are unemployed and they do not know what to do with their lives. It is our duty and responsibility as a matter of priority to make sure the next agenda of this government creates opportunity, creates jobs and opportunity for our young people to work so that they can contribute their energy, their talent, their knowledge in not only building this country, but also expanding our tax base so that we can be able as a country to run our affairs without getting into debt. So mimi nawauliza tutembee pamoja katika safari hiyo, na mimi sina shida na mtu yeyote. Mimi niko hapa na ajenda yangu. Si kila mtu anakuja na yake jameni? Na nyinyi si ndio wenye kuamua? Kwani mtashindwa kuamua? Eh? Na mambo itaamuliwa na nyinyi. Msiambiwe ati kuna mtu ataamua mahali ingine. Hakuna, hii maneno haiwezi kuamuliwa kwa hoteli na haiwezi kuamuliwa kwa ofisi. Wale wana huko kwa ofisi na hoteli wanajaribu kusema ya kwamba wao ndio wataamua, watakuja kujua hawajui, kwa sababu mambo itaamuliwa hapa. Kuna mtu mmetuma kwa hoteli aende waamulie? Si nyinyi ndio mtaamua? Kura mko naye kwa mfuko ama kuna mtu mmempatia apeleke kwa hoteli? Si mko naye? Na nyinyi ndio mtaamua? Hapo sasa ndio tuko. So mimi sitaki kusema kuzidi hapo. Nasema asanteni sana kwa kunikaribisha hapa Makueni, na mimi nitakuja hapa tena na tena. Mimi nitakuja hapa tena na tena kwa sababu sitaki kufanya tena kutokee tena makosa. Mtu mwingine akuja wachanganye hapa na maneno ya bure na kitendawili na upuzi. Hapana. Sijui tunaelewana? Nyinyi ni watu mnaamini Mungu, tutatembea pamoja. Tuko pamoja Makueni? Tuko pamoja? Mimi nataka niseme asante sana, nimefurahi, mmenikaribisha, nimefurahi, nimewaona na nimeshukuru tumeelewana. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you.
Ngojea kidogo, ngojea kidogo.
Asla, basa yetu iko pale. Tumekuheshimu. Basa yetu peana Asla.
Haya, haya.